Chapter 15 and verse 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia wale nao watateswa muda wa miaka 400. Mungu anaongea na Ibrahimu hapo ni kabla, unajua Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Kabla Ibrahimu hajapata mtoto, Mungu anamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu, wazao wako utakuwa utakawazaa watakaa katika nchi ya utumwa miaka 400. Anamaanisha kwamba utazaa watoto, kwa sababu Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Hawa 12 ndio wakaenda nchi ya Misri. Wakati wanaenda nchi ya Misri, Ibrahimu alishakufa tayari na Isaka alishakufa tayari. Unaelewa story? Walipokuwa kwenye nchi ya Misri, hawa 12 wakazaana, ndio baadaye walikuja kuitwa wana wa Israeli, wanatoka Misri kwenda nchi ya Kanani. Umenielewa eh? Lakini waliokwenda 12 wakarudi zaidi ya watu milioni 3. Na kutangazia leo, wachache watakuwa kama jeshi, asema Bwana wa majeshi. Hiyo ndiyo nature ya Mungu. Mungu akawaambia watakwenda kule, baadaye watarudi baada ya miaka 400. Lakini cha kushangaza, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40 inaelezea siku walipotoka. Walipotoka hawakutoka baada ya miaka 400. Walitoka baada ya miaka 430. Walitoka baada ya miaka 430. Kutoka 12 mstari wa 40 hadi wa 41. Wana wa Israeli kukaa kwao, muda waliokaa ndani ya Misri ilikuwa ni miaka 430. Mstari wa 41, ilikuwa mwisho wa hiyo miaka 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yaitoka katika nchi ya Misri. Umeona sasa? Mungu alikuwa amesema kwa sauti, Abrahamu, utakwenda utumwani miaka 400, na baada ya hiyo miaka 400 nitakurudisha. Unaona, na baada ya hiyo miaka 400 nitakurudisha. Lakini wamekwenda wamekaa miaka 430. Sasa hapo unaweza kujiuliza, je, aliyesema na Ibrahimu alikuwa Mungu au si Mungu? Jibu ni kwamba Mungu. Ndiyo maana watu leo wanachelewa. Alihudhuria mkutano au conference, au alikutana na mtumishi wa Mungu akwambia Bwana atakuinua, utakuwa na duka, utang'aa juu ya mataifa, naona biashara kubwa iko ndani yako, naona mume umeolewa. Alafu mtu huyo baada ya kuambiwa hivyo ana relax, anasema Bwana alishasema itakuwa. Hapana, haiendi hivyo. Bwana akisema lazima ujue unatakiwa ufanye nini wewe ili kile alichosema Bwana kitimie. Lazima kuna jambo la kufanya. Ndiyo maana unaweza ukawaona watu wako frustrated, amechanganyikiwa kwa sababu ya unabii. Sina maana mbaya na unabii, unabii ni mzuri. Bwana atakuinua, Bwana atakusaidia, Bwana atakutia nguvu. Unakumbuka vizuri wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya Misri, kutoka katika nchi ya Babeli kuja kujenga nyumba ya Mungu katika nchi ya Israeli. Walipokuwa wanajenga, watu kina Sanbalat na kina Tobia wakamwambia mfalme, hawa watu wanaujenga tena ule mji tata, ule mji ambao kwenye historia huwadhuru wafalme na maliwali. Wakamwambia mfalme, mji huu utakapokamilika ujue hauna chochote ng'ambo ya mto. Na sisi kwa sababu tunashiriki chumvi ya mfalme, tumeona tumjulishe mfalme ili kwamba asipate hasara, lakini Wayahudi wanajenga mji wao tena. Mfalme aliposikia akawazuia. Biblia inasema nyumba ya Bwana ikazuiwa muda wa miaka kadha wa kadha, haikujengwa tena mpaka walipotokea manabii. Manabii walipofika pale wakaanza kutabiri kwa jina la Bwana. Wakasema, inukeni mjenge nyumba ya Bwana, jengeni nyumba ya Bwana. Wale mabwana wakati wa hatari ule ule wakaliamini neno la manabii, wakaanza kujenga. Bado wanatishwa, lakini jamaa wakaanza kujenga. Manabii wamesema tuanze kujenga. Watu wengine wakiambiwa Mungu amekuinua au utabarikiwa au utafanya biashara, wanakaa wanalala, wanategemea Roho Mtakatifu atakuja usiku awaamshe, wewe biashara ulioambiwa na mchungaji Gwajima anza. Hapana. Ukiambiwa utakuwa mfanya biashara, basi wewe mwenyewe uhudhurie madarasa ya biashara, ujifunze biashara, uijue biashara na utafute mtaji uanze biashara. Ukiwa unafanya hivyo, lile neno la Mungu linatimia. Mungu anakuinua pole pole kwa sababu umeingia sawa sawa na neno lake. Hebu sema amen. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaambiwa, Bwana nyie mtakaa miaka 400. Wao wakajua, aha, Mungu hashindwi jambo. Kama unavyowasikia watu wanasema, if God says yes, no one can say no. Sipingi, lakini nataka kukupa tahadhari kwamba unaweza kucheleweshwa.
Mwambie mwenzako unaweza kucheleweshwa. Rudia tena, unaweza kucheleweshwa. Mwambie tena unaweza kucheleweshwa. Mwambie hatua zako zinaweza kucheleweshwa. Kwa mfano, kuna watu Mungu anajua unatakiwa kuwa unaishi Uingereza leo. Yaani hapo mbinguni wakikuangalia wanakuona huko Tottenham. Kuna nyumba yako kule ulishajenga. Lakini umecheleweshwa kufika Tottenham, leo uko Keko Magurumbasi. Na wala hujui kwamba unatakiwa kuwa Tottenham, umecheleweshwa. Wale mabwana miaka 400 wanatakiwa kuwa nchi ya ahadi. Lakini miaka 410 bado wako kule, miaka 420 bado wako kule, miaka 430 mpaka Mungu akaingilia. Mungu akamwambia Musa, sasa nimesikia kilio cha watu wangu. Mungu akaingilia kwa ajili ya neno lake. Kwa hiyo mtu anaweza kucheleweshwa. Ukachelewa kuyapata yale yaliyosemwa kwa habari yako, ukapata kwa kuchelewa sana. Kwa sababu watu wengi kwenye makanisa wana relax, unajua Mungu amesema itakuwa tu, oh hallelujah, hallelujah, napokea, napokea kwa jina la Yesu. I receive, I receive, I receive. After you receive, what do you do? I receive, yes, I receive. Ukiwa unaambiwa unabii, usikize ule unabii. Mtumishi wa Mungu akikwambia nimekuponya, sikize anayofuata. Pengine anasema utamtumikia Bwana Mungu. Kuna wakati mwingine Mungu anakuponya lakini anataka kumtumikia yeye. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa hapa, alikuwa na matatizo makubwa sana. Nikamkuta hospitali mimi anakufa kabisa. Nikamwombea kwa jina la Yesu, nikamwambia Bwana nakuomba, hata kama siku za mtu huyu za kuishi zimefika, na kuomba lisikie neno langu. Na kuomba mtu huyu apone, halafu tumtume awe mchungaji akahubiri injili kule. Na kuomba Bwana, Bwana, mbona unasema watendakazi ni wachache? Na huyu ni mtendakazi anayetaka kwenda kutenda kazi yako. Kwa wachache wale basi mponye huyu aende akafanye kazi yako. Walikuwa wamemwambia atakufa. Baada ya wiki mbili akatoka hospitali mzima kabisa, akaanza kazi yake. Aliporudi kazini kwenye kibarua chake, nikamuita nikamwambia, unakumbuka nilimuomba Bwana ukiwa hospitalini kwamba akuponye ukafanye kazi yake? Sema mchungaji, unajua nina mambo mengi, ada ya shule ya watoto, unajua mambo mengi yamenizunguka, nataka ni baada ya mwaka mmoja, miaka mitatu, ule ugonjwa ukarudi tena akafa. Na nielewa Mungu yuko namna hiyo. Unapokuwa unaombewa lazima usikilize Mungu anasema nini kwa ajili yako. There are things that comes to your life not because they come to destroy you, they are sent by God as an alarm to awaken you to reach your destiny. Mungu anaruhusu mambo sio ili akuue. Kuna baadhi ya mambo anayaruhusu yaje, yanaonekana mabaya, lakini ni alarm ya kutoka kwa Mungu kukuamsha urudi kwenye njia uliyoiacha, kukuamsha ulikuwa unakwenda mashariki ugeuke urudi magharibi, kukuamsha ile barabara uliyoiacha utembelee ndani ya barabara hiyo. Ukitembelea ndani ya barabara hiyo, mambo yale yanakwisha na yanatoweka kabisa kwa jina la Yesu.